Ambalo lilikuwa mjini na ambalo lilikuwa zuri. Mzee wetu kwa mahaba tu akaona atupe tuangalie chochote takachokujenga tujenge katika shamba hilo. Hiyo ndio mada ya kwanza. Na mada nyingine hapa mahali tumesema ni ghurufat. Na ghurufat hii imetajwa katika Qur'ani. Ghurufati imetajwa katika Qur'ani. Ukiangalia katika suratu Saba, suratu Saba imetajwa ghurufat. Wa hum fil ghurufati aminun. Wa hum fil ghurufati aminun. Mwenyezi Mungu anasema na wao wako katika ghurufat jami, wako katika majumba ya ghorofa, tena wako na amani kabisa. Kwa hiyo ukija ghurufat utakuwa katika amani. Kisha Mwenyezi Mungu akataja tena masala ya ghorofa. Tukisema ghorofa huwa ni jumba ambalo kwamba lilikuwa juu kabisa. Mwenyezi Mungu akasema ulaika yuzawna alghurfata bima sabaru, hao watalipwa ghorofa. Yaani ukitaka jumba la ghorofa, bima sabaru, subiri. Ukipakana na mitihani ufanye subra. Na subra iko sampuli tatu. Kuna kusubiri katika toa, asabru fi toa, wasabru anil maasiya, wasabru fil bala. Kuna kusubiri katika kufanya ibada. Hizi ibada zataka subra. Swala yataka subra, saumu yataka subra, zaka yataka subra, haji yataka subra. Bila subra huwezi. Ndio utaona Mwenyezi Mungu asema wastainu bisabri waswalat, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu bisabri waswalat. Angalia Mwenyezi Mungu hakusema wastainu biswalati wa bisabri, wastainu bisabri. Mwanzo mtunga subra kisha biswalati. Kwa nini tuongee subra? Kwa sababu kama huna subra huwezi kuswali. Nyinyi kuja hapa ni subra. Kama si subra hamngeliswali, na kama si subra mngekuwa mshatoka, lakini mmesubiri mmekaa. Tena Mwenyezi Mungu asemaje? Wa innaha la kabira. Angalia akasema wa innaha, akasema innahuma, wa innaha, hakika hiyo swala la kabira tu ndio kubwa, maana swala ndio kitu kikubwa, lakini illa ala alkhashin, isipokuwa wale wanyenyekevu. Wajua wengine wana swala kubwa, lakini wengine wana swala wale wanyenyekevu wana swala hata swala kitu kidogo tu. Wewe kuswali vipindi vitano ni shauri kuswali, na ukiswali sasa mimi mwanamume. Lakini kuna watu wanaswali vipindi vitano kisha wanaswali na sunna usiku kucha, wanaswali sunna. Al-Imam Ali Zainul Abidin bin al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, huyu ilikuwa kila siku akiswali rakaa 1000 rakaa. Wewe rakaa zako ni 17 tu hizi. Adhuhuri asubuhi 2, adhuhuri 4 6, alasiri 4 10, magharibi 3 13, isha 4 17. Yeye aswali 1000. Wengine walikuwa wanaswali kwa kusimama usiku kucha, anasimama. Bwana mmoja katika matabina akiitwa Uwais al-Qarani, huyu kila siku akihusisha jambo moja katika swala katika usiku mpaka asubuhi. Yaani anasema leo ni siku mimi nitasimama tu, basi kuanzia baada ya isha atasimama some mpaka karibu na alfajiri, ndio apige raka mbili apige salamu. Kesho atasema kesho nitarukuu tu mimi. Baada ya isha atasoma alhamdulillah sura, atarukuu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, hainuki. Yale ni watu wanaposwali sasa. Siku nyingine anasema leo ni siku ya sita. Leo siku ya nini? Basi kuanzia baada ya isha ataswali, atarukuu, atasujudu. Asujudu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri. Katika sita toinuki. Leo ukisujudu utafikiri ile kunguru le au ndege anakula nuka haraka. Yeye kuanzia masoto. Yaani watu walikuwa kiswali, walikuwa na khushu. Ule Urwa bin Zubair alikuwa kiswali katika Maka, katika Kaaba, basi akisimama namna alivyotulia, wale njiwa walioko pale Maka wanakwenda Wanatua katika kichwa chake wale njiwa. Ukienda pale haram utaona njiwa wengi sana sana, tena wale njiwa ajabu wote weupe, tena na ajabu yao hawapiti juu la Alkaaba kabisa, hawairuki Alkaaba, upita kando. Tena na mara nyingine tena imefuatana, waizunguka Alkaaba, wanaizunguka, wanaitufu wale njiwa, wale njiwa wale haram pale. Sasa njiwa anakwenda kutua katika kichwa chake, anafikiri ni kigongo, kumbe ni mtu amesimama. Muona khushu hizo illa ala. Kwa wengine swala ikihakuswali anasikia dhiki, wengine wakiswali ndio wasikia dhiki. Yaani watu wa zamani ulikuwa ukikosa jamaa wanakupa pole. Pole bwana, umekosa jamaa, pole. Watu wanakupa pole sheikh. Watu walipokuwa na kwa hivyo subra kwanza ni kaka kufunga ni subra pia. Asiyamu nisfu sabr. Kufunga maana somo kama kusubiri wewe utakula tu. Hela unazo, chakula unacho, maduka yako, soda ziko, mikate iko, kisha usile tu wewe. Kweli kama una subra unaweza. Kwani ukila nani atakukataza? Nani atakwambia usile? Si hela zako. Ukiingia jikoni hapo, ingia chooni, uani ukila nani atakuona? Lakini ukifunga ndio subra. Ukiangalia zaka ni subra. Umelima wewe, umevuna wewe, umefanya biashara kisha wape watu, watu hawakuvuna, hawakusaidia, maskini tu. Ni subra. Kutoa ni moyo. Kama mzee wetu kutoa shamba angeweza kuuza atakapata hela, lakini kutoa ni moyo. Kutoa ataka subra. Ukiangalia haji pia, kwenda huko Maka na zahma, kuata nyumba yako, watoto wako, ukienda huko kwenye kutufu upige zikumbo, kwenye saa upige zikumbo, ulale kwenye mahema Muzdalifa, uende ukachile mawe, ni kazi kubwa sana, lakini yataka subra. Kwa subra kwanza fitwa, wa subra ya pili asabru anil maasiya, usubiri na maasiya, yani usifanye maasiya, usifanye maasiya, usifanye madhambi. Na hii ndio subra kubwa, kuepuka maasiya. Subra kubwa ni kuepuka madhambi, kushinda kufanya toa. Unajua kuswali na kuswali, lakini je, madhambi unaepuka wewe? Unaacha madhambi? Maana madhambi mpaka ufunge moyo. Mwanamke mzuri anakutaka umwache, kama Nabii Yusuf apate mwanamke mfalme, tajiri yake, uko kwenye rumu, uko kwenye kitanda, anamtaka kisha akatae, hiyo yataka subra sana. Kwa hiyo ni subra pia kuepuka maasi. Na hii ndio subra kubwa. Twaa subra ndogo, hii ndio 900. Subra masia thawabu zake ni 900. Subra ya twaa ni 600. Kisha kuna subra ya mwisho, subra sabru fil bala, kusubiri katika balaa. Mwenyezi Mungu akikupa balaa, basi wewe usubiri. Balaa zipi? Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, bashirini, ndio subra balaa. Wala nabluwannakum, Allah tandanyini bishay'in min al-khawf, yani utaogopa ukiwa na hela, utaogopa mwizi, utaogopa serikali, utaogopa hichi, utaogopa hichi, utaogopa nyama, hii ndio hofu. Utaogopa kufa, utaogopa kuugua, utaogopa kuumia. Na hofu. Wajuu njaa pia mtihani, ukikosa kula pia ni njaa, ni mtihani. Kule kukosa chakula ndio mtihani. Ndio yule bwana mmoja alikuwa, kuna bwana mmoja njaa imemshika hata hawezi kutembea, amekaa kwenye baraza anahema. Alipokwenda mbele akamwona bwana mwingine amekula ameshiba mpaka hawezi kutembea. Huyu hawezi kutembea kwa njaa, huyu hawezi kutembea kwa shiba, imeshiba. Yule bwana sawa, jamaa bwana wangelelewana. Huyu akampa nusu njaa na huyu akampa nusu shibe, wote wangetembea. Sasa amepata shida kutembea, ana njaa, na amepata shida kutembea kwa sababu amekula sana. Lakini kama alifanya balance, wote wangetembea. Kwa hiyo ya pili ni njaa, chakula ukikosa njaa. Wangesema juu ni somo pia, wajua nafsi min al-amwal. Pia katika mtihani ni kupungukiwa katika mali, ukapata hasara katika mali, Wal anfusi, ukafiliwa. Nafsi min al-amwali, mali yako yakaharibika, mali yako yakaliwa na wanyama, shamba lako, kitu chako kikaharibika, ili kikaumia, nyumba yako ikabomoka, yote katika amwali. Wal anfus, ukafiliwa na mtu wako karibu, mama yako, maki yote unampenda ni moja, ima utatangulia wewe, utatangulia yeye, ukafila na mtoto wako na mke wako, yote ni katika subra. Kisha wathamarat, matunda yakaharibika, wabashir sabirin. Hiyo ndio subra ya tatu. Kwa ulaika yuzana alghurfa, hawa watalipa ghorofa bima sabaru, kwa sababu wamesubiri. Wa ulaqauna fiha, watapokewa ndani yake tahiyatan, watamkuliwa wa salama, na wataambia salamu alaikum. Yani katika pepo watakuwa wanamkuliwa na watakuwa wakipewa salamu. Hiyo ndo aya ya pili inayosema masala ya ghorofa. Ile wa fil ghurfat, ghurfati ndo jami, ghurfati ndo jami taksir. Mufrad yake ulaika sana ghurfa, ile ghurfa ndo mufrada. Hii ndio jami taksir. Na hii ni ghurfati ni jami muannath salim, ghurfat iko jami taksir. Hii ni jami mudhakkar salim, kama madrasatu, madrasat, madrasatu, madrasat, umefahamu? Shajaratu, shajarat, kama hivyo. Na kuna shajar, ashjar, na kuna ghurfatun, ghurafun, na kuna madrasatun, madaris. Kwa hivyo hapa kuna jami taksiri na kuna jami muannath salim, kuna jami muannath. Haya, Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, walanubawi annahum, wallahi tutawaandalia wao, tutawaandalia wao, walanubawi annahum, wallahi tutaandalia wao, tutaandalia fil jannati, katika pepo, ghurafa, magorofa. Kuna watu peponi watapata magorofa. Tajri min tahti al-anhar, inapita chini yake mito. Je, gorofa lako chini yake inapita mito? Ukiwa uko Dar es Salaam, ndio kuna majumba magorofa. Ikiwa uko Dodoma majumba gorofa, ukiwa uko Mwanza majumba gorofa, ukiwa uko Arusha majumba yapita chini yake maji. Hiyo pia imetajwa katika Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akataja tena kuhusu gorofa. Tuko kama mambo gorofati. Akasema walakin alladhina taqaw rabbahum, lakini wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, lahum, wana wao, ghurfatun, wana magorofa. Kisha min fawqiha ghurafun mabniya, yani wale lakini alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun, wana magorofa, min fawqiha ghurafun mabniya, na juu yake kuna magorofa yaliyojengwa. Yani kuna watu wana nyumba za gorofa, kisha na juu yake kuna gorofa. Lahum ghurafun wa min fawqiha ghurafun mabniya, baada ya gorofa zao tena kuna gorofa. Lakini gorofa za akhira sio za duniani. Gorofa za duniani zimejengwa kwa mabloki, kwa simiti, zimejengwa kwa lulu, je, kwa lulu na yakuti. Na tena magorofa ya dunia ya akhira ni marefu sana, na haijatokea katika dunia nyumba gorofa kama nyumba yaliyoko peponi. Unajua ni urefu wake ni kiasi gani? Ni idadi ya aya za Qur'ani. Idadi za aya ya Qur'ani ndio idadi ya magorofa. Katika Qur'ani aya zake ni 6236. 6236. Basi ni urefu. Na wengine wakati anale bismillahir rahmanir rahim, na katika Qur'ani kuna bismillah 114, lakini bismillah moja katika suratul Fatiha ni aya, na bismillah nyingine katika suratul Naml. Kwa hiyo tukizitoa hizi bismillah mbili zimehesabika katika aya, zinabakia bismillah 112. Sasa 112 ukiongeza katika 6236. Mupo? Mmenielewa nafikiri? Kwa sasa ikiwa ni 6236 tukiongeza 112 itakuwa pale ni 8, na pale kwenye sita, pale kwenye 2236 pale itakuwa ni 7, na pale itakuwa ni 8, na pale itakuwa ni 4, itakuwa 6487. Sasa gorofa.
Lakini magorofa ya akhira ikiwa umesubiri utapata. Na kuna kitu ambacho kwamba utapata magorofa ya akhira ni uambiwe usome Qur'ani. Ikra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya. Siku ya kiyama utaambia ikra warqa, soma upande, warattil, soma kwa tajwidi, kama kunta turattilu. Yani kaka wewe mathalan unakuja mahali hakuna gorofa, nyumba ya chini, unaambia sasa gorofa au umehifadhi Qur'ani sura ngapi? Sura zote kazi. Mimi nahifadhi sura msahafu mzima. Haya, soma na upande. Bismillahir Rahmanir Rahim ya kwanza, Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya pili, Arrahmanir Rahim ya tatu, Maliki Yawmiddin ya nne, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tano, Ihdina siratal mustaqim ya sita, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kwa mtu aliyehifadhi suratul Fatiha atakuwa na ghorofa 7. Amejua kul Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim moja, Kul Allahu ahad mbili, Allahu samad tatu, lam yalid wa lam yulad nne, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa pale utakuwa na kila, yani kila aya itakuwa unapanda ghorofa. Iqra warqa. Sasa kuna wengine utakuja kuliona jumba lake la ng'ara, Mtume asema kama namna mnavyoona nyota. Yani kuna wengine majumba yao kama mnavyoona nyota ndio jumba lao. Utauliza, Arabi, ile nyota gani ile? Nambala si nyota shekhe, ile ni jumba la fulani. Ile ni jumba lake ile. Angalieni ile pepo hiyo. Jumba la ng'ara kama mfano wa nyota, na jumba liko juu kama mfano wa nyota. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, na juu yake kuna magorofa, tena majumba yashajengwa, majumba yamejengwa, Zile pia lake ni za dhahabu, pila zile za dhahabu. Tena hakuna masala ya lifti peponi, hakuna lifti ati au ngazi, wewe mwenyewe tu utapandishwa mpaka juu. Na ile matunda Mathayo kwa ghorofa ya 1000 unataka matunda, unataka zabibu, ziko zabibu peponi, Tende ziko peponi, ndizi ziko peponi, ndizi ziko peponi, kunazi ziko peponi, lakini hazilingani na za duniani, Usione kunazi za huku kama za huku. Huko kunazi, unajua kunazi mwanzo si kali. Mnajua kunazi Au msijui? Hamjui? Zinaitwa kunazi pia. Kule Coast ziko nyingi sana. Hata Dodoma pia ziko nyingi. Basi ile kunazi siku ya kiyama, kunazi moja itakuwa kama mfano wa pipa, pipa la maji, ile pipa kama hilo ndio kunazi. Maana unaweza kuingia ndani ya kunazi ukajificha. Wala haina koko, alitoka ana koko. Tena wala haina, hakuna miba kwenye mkunazi. Fi sidri makhdud wa tali mandud wa mai maskub. Maana sidri makhdud, yani kunazi zisizokuwa na miba mwana. Wa tali mandud, na ndizi pia, ndizi pia zitakuwa. Wala zina maganda ndizi. Zabibu tena kila ukila unasikia tamu nyingine, kila ukila unasikia tamu nyingine. Zabibu, tende pia zina yani peponi katika matunda hakuna tunda kuharibika, hakuna koko la pili, hakuna maganda la tatu, hakuna kuwasha la nne, tena ni kubwa. Sasa wewe ukiwa wataka zabibu uko gorofani juu, si lazima mpaka ushuke. Zile zabibu zenyewe zinakuja, kile kitagaa kinakuja mpaka kule. Kutufuha dania, vitaga vyake vimekaribia. Mto katika pepo kuna mito minne. Kuna mto wa shizi, pombe huko, lakini sio pombe la duniani. La usaddauna anha wala yunzifun, yani haliumishi kichwa wala halikoseshi akili. Hili pombe la duniani lina kazi kubwa. Mwanzo Inafanya kichwa kinakuuma, kisha unakuwa kichaa. Ukinywa pombe unakuwa kichaa, unajikojolea, unajitia kinyesi mwenyewe, unajisemea kikialo, unaanguka barabarani, unapura pesa zile ulikuwa nazo, unapigwa, hata hujali wewe, unamaliziwa. Wewe umekwenda kulewa, una 100,000, basi ukitoka baa umekuwa na baa huna tandururu hata ila moja. Wanawake ndio wanakufuatia. Angalia wale wanawake makahaba wazinifu hawendi, utaona hawendi hapa msikitini. Huwezi kuona mwanamke mzinifu kwa hapa, lakini ukienda baa ajua kule kuna baa, najua ukishakulewa wewe akili itakuwa haiko. Kwa hiyo katika pepo kuna mto wa pombe, lakini bia, mimi mnacha nini huku? Hiyo bia wewe unaitwa babia ama pombe. Hilo ndio la kwanza, tena lilikuwa tamu kabisa. Wanharu min khamr ladhati lisharibin. Kisha kuna mto wa maziwa. Kuna mto nini? Wa maziwa. Wanharu min labani lam yataghayyar tamu. Kuna mto wa maziwa ambao ile tamu yake haijabadilika, ile testi, yani maziwa safi. Tena angalia ajabu, peponi kuna maziwa, wala kuna ng'ombe wala mbuzi wala ngamia wala kondoo, lakini maziwa yako. Tena maziwa yenyewe ni mengi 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 ajabu. Inakuwa yani, fikiria wewe unaona mto wa maji, basi wewe unakuwa ni mto wa maziwa, mto aswa mto jamaa. Wala sema unaingia mchanga, uingie mchanga, ingia mchanga. Kwani ujaenda factory ya maziwa kwaona maziwa yanapitishwa kama pipe na nini? Kwa hiyo kuna maziwa tena. Lam yataghayyar tamu, hajabadilika test yake, haijakuwa maziwa mala, haijakuwa mtindi, maziwa fresh, haijakuwa maziwa mala wala nini, wala maziwa yaliyotiwa maji, maziwa safi. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu, wanharu min asali musaffa, na kuna mto wa asali, mto shekh, mto wa asali, asali ambayo kama safi kabisa, sio asali zingine zinatoa sukari guru, zinatoa maji, zinatoa sukari, asali zinadanganya. Ukiangalia ile asali unaona chini imeganda, hiyo asali safi. Mara wengine wanadanganya watu asali zao, anakutilia na nyuki asali ndio ni asali safi, kumbe ni uongo mtupu. Kisha wanharun min ma'in ghairi asin, na peponi kuna mto wa maji yasiyobadilika. Yani maji ya duniani yakikaa yanabadilika. Unajua peponi kuna mto wa kutembea na kuna mto wa kunywa, yote iko katika pepo. Kunao jannatu tajri, hawa walioambiwa wenye magorofa, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake upita mito. Unajua kuna mito peponi, kuna mito ya kupita na kuna mito ya kunywa. Na peponi, kabla ya kuingia peponi utakunywa birika la Mtume. Mtume ana birika lake kubwa ambayo maji yake ni meupe kushinda maziwa, baridi kushinda barafu, tamu kushinda asali. Na kila mtume ana birika, lakini Bwana Muhammad birika lake ni kubwa zaidi na ina makopo tele. Makopo ni idadi ya nyota za mbinguni. Na peponi watufu alayhim ndanu mukhalladun idha rata masibta lulu matwa. Na peponi kuna waandazi, waandazi wenyewe ni vijana, tena vijana wenyewe hawazeeki, vijana wenyewe ni vijana tumeshazeeka. Idha rata masibta lulu matwa, ukiona utaona ni lulu, wana makopo yao na majagi, wanakwambia haya, kutilie, nataka maziwa, nataka asali, nataka pombe, nataka maji. Sasa haya magorofa ni sisi tufanyeni dua kwa wingi, Gorofa ni tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, magorofa tusubirini, magorofa tusomeni Qurani, magorofa tuswalini, magorofa tuwateni. Mtu yote akinywa pombe duniani akhira hanwi. Na wewe ukinywa pombe utaingia motoni. Kuna mto maalumu wenye kuna pombe, na ukizikwa ukiwa kuna pombe Basi ukielekezwa katika kibla huelekee, utakuwa unaelekea kwingine, huwezi kuelekea. Na pale unapokunywa pombe, basi swala yako siku 40 haikubali, siku 40 haikubali. Wale sema basi sikubali ndio sitoswali, itakuwa madhambi mengine sasa. Wahum fil ghurufat, wao katika magorofa, aminuna, wenye amani. Na kitu kikubwa ambacho kwamba mtu anataka awe na amani. Wewe ukiwa na gorofa unafikiria ngazi za kupanda. Ukiwa na gorofa unafikiria lift ya kupanda. Na watu wamejaa magorofa kwa mingi, kumejengwa magorofa mpaka gorofa 500 zimefika. Kifika hakuna sehemu za kina New York huko na Amerika, magorofa 500, gorofa 100, gorofa 207, lakini dunia mzima hawajatengeza gorofa la 6347 ama 6236, hakuna alotengeza gorofa hili. Na kuna magorofa ambayo yametengezwa yanaitwa Natihatu Sahab. Natihatu Sahab inaitwa skyscraper. Skyscraper ni jumba ambalo kwamba linafika kwenye mawingu kule, ile moshi, mawingu moshi. Yaani majumba hayo hata ikanyesha mvua katika ardhi kule jumbani hakunyeshi mvua. Yaani wale pale katika ile jumba anaona mvua ile, lakini hapatikani mvua. Yaani jumba lenyewe juu hakuna mvua, liko katika dunia. Na ndio kulikuwa na watu wawili walikwenda mji mkubwa wa town, Waswahili tu hawa. Wakifika wakapamba wakakodishiwa jumba la ghorofa kule juu kabisa. Sasa yule mmoja akawa yuko chini na mmoja yuko juu kabisa. Ikafika wakati chakula, alipofika wakati chakula, anaambia mwenzake, amuita mwenzake kula, njoo chakula tayari, njoo chakula tayari. Basi yule yuko chini kabisa hasikii. Fulani ali chakula tayari, atasikia vipi ghorofa juu kabisa? Kuna mmoja mzungu akamwambia, wewe unajisumbua, wewe unamuita mtu hasikii. Ah, ule pale karibu. Akamwambia chukua tarbini ile glasi ya kuona mtu karibu. Yule bwana akachukua, alipomvuta akamwona amekuwa karibu kabisa. Basi yule bwana alipunguza sauti sasa. Akamwambia, bwana Ali nakuita usikii bwana, wewe kwa mtoto utakosa kula. Yaani aliona ile kupanda katika ile moving ile yake ndio kama na yeye pia ashapanda karibu. Sasa sisi tuko katika ghurufat, lazima tufanye mambo ambayo kwamba ya ghurufat. Mwenyezi Mungu amesema wenye kuipata gorofa ni watu wenye kusubiri, ya kwanza. Wenye kuipata gorofa ni watu wenye kuamini. Wenye kupata gorofa ni watu wenye kufanya mema. Wenye kupata gorofa ni watu ambao kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukiandaa mambo manne tutapata magorofa, eh? La kwanza kufanya nini? Subra. La pili tukaamini. La tatu tukafanya mema. La nne tukamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya ndio tumeenda kuzungumza machache katika mji wetu Ghurufat, na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah taala atupe magorofa ya duniani na atupe na magorofa ya akhira.
Amin.
Maana unasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati Mwenyezi Mungu duniani tupe zuri na akhira tupe zuri.
Hasana. Hasana.
Ndio yule mtoto mmoja Said bin Musayyib alimwambia babake, alimwona mtoto wake anasoma Qur'an, anafika Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Babake anamuuliza unaelewa maana yake? Kama anajua duniani hasana akhira, kama basi fi dunya hasana ni wewe kwa mwanamke mema ukapata mume mwema, au kama mume mwema ukapata mke mwema, ndio dunia hasana. Yani hasana ukapata mke mwema, hasana ukapata gari mzuri, hasana ukapata nyumba mzuri, hasana ukapata afia, hasana ukapata hela, hasana ukapata shamba, ni hasana. Wa fil akhirati hasana, na peponi ni hasana. Hasana peponi nini? Hasana peponi upate pepo, hasana ya kiyama upate pepo, umuone Mwenyezi Mungu, upate radhi za Mwenyezi Mungu, wale wapendao waingie peponi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Ndio ile Anas bin Malik alikuwa ukimwambia bwana yeye nisome dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana adhaban nar, basi ende. Mimi nataka dua, nasema dua moja tu. Akamwambia kisha kusoma hili ndio ushapata duniani na akhira. Dunia ushapata hasana na akhira pia ushapata nini? Sasa taka nini? Na ndio mtu anapotufu katika Kaaba anaambia kila kitufu asikose kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ni katika aya za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu katika dua, Rabbana atina, Mwenyezi Mungu tupe sisi, fi dunia, katika dunia, hasana, kitu kizuri za kula maju.